Najua kwamba Mungu atatujalia na hapa Manyani tutakutana tena, na hadi wakati huo, mimi ni mchungaji wako Geoffrey Wanjala Munialo, na neno litaendelea. Shida hata kidogo, maana Mungu amekupa kwa jinsi ya ajabu. Basi wewe tafuta kujua ni jinsi gani ambavyo na wewe utaendelea kutenda mambo ambayo yatampendeza Mungu, mambo ambayo yatambariki Mungu, mambo ambayo yatafanya wewe ujulikane ya kwamba kwa hakika huyu ambaye Mungu alimtengeneza na kumuumba kwa jinsi ya ajabu anafuata matendo ya Mungu aliyemuumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulingana na maandiko haya ambayo tunayasoma, maandiko yanatuambia moja kwa moja ya kwamba katika chuo chake Mungu, kabla hata siku moja haijawepo, Mungu alijua siku zetu zote. Hatujakamilika, hatujazaliwa, Mungu anafanya nini? Bado tunaumbika umbika tu, mifupa yetu haijawa na nguvu. Mungu anafanya nini? Mungu anafanya nini? Labda unaniuliza sasa mchungaji, unaniambia Mungu atanijua itanisaidia nini? Labda haujui itakusaidia nini, lakini nataka nikwambie kwamba inakusaidia tena sana, kwa sababu yeye aliyekuumba, yeye tu ndiye anayeweza kukushughulikia mahala ambapo wale rafiki zako hawawezi kushughulikia. Umenisikia?
Yes.
Yeye aliyekuumba, yeye tu ndiye wakati hauwezi unaweza kumuita na akakuitikia.
Amen.
Kuna wakati ambapo tunatembea na rafiki zetu, ambapo tupo miongoni mwa watu, lakini hao watu hao kidogo watakuacha na utakuwa peke yako. Lakini huyo aliyekuumba, maana yeye ndiye alikuumba na yeye ndiye anajua siku zako zote, yeye ndiye anayekujali na yeye ndiye atakayekushughulikia.
Amen.
Rafiki yangu,
Amen.
nataka kumalizia kwa kusema hivi. Nilipokuwa ni kwenye shule ya Biblia, tulikuwa na msemo kwamba mkono wa mwanadamu unapokuinua itabidi huo mkono uendelee kukaa wapi? Si ni kweli? Nikikuinua bana, si lazima nikuweke tu pale. Alafu kitu kimoja ambacho tunajua na wanadamu ni nini? Na nikichoka nitajali vile utaanguka.
Haijalishi.
Nitajali vile utaanguka. Ah, mimi nimechoka. Utadunda.
Tadunda, tachapa chini.
Lakini mkono wa Mungu hauchoki.
Yes.
Mungu anapokuinua atakushikilia pale.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapokuinua bado atakushikilia pale. Maana hachoki, mkono wake ni mkono wa milele. Ndio sababu tuwategemea huo mkono wa Mungu.
Hallelujah.
Jamani, Mungu awabariki sana. Najua kwamba Mungu atatujalia na hapa Manyani tutakutana tena, na hadi wakati huo, mimi ni mchungaji wako Geoffrey Wanjala Munialo, na neno litaendelea.
Amen. Neno litaendelea. Mungu.